Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua timu zetu kubwa Tanzania, tunazungumzia Simba, Yanga, Azam na KMC, matokeo yao yote kila mtu anajua. Simba ndo hivyo ilitoka sare ya goli 0-0 dhidi ya UD Songo ya Msumbiji. Naam, Yanga yenyewe iliweza kutoshana nguvu ya bao 1-1 dhidi ya timu ya Township Rollers. Hii ni timu ya kutoka kule Botswana. Naam, KMC wao walitoka na wenyewe sare, ni Azam pekee ndo wakakubali kupigwa goli 1. Lakini kila timu inajiandaa kuhakikisha kabisa kwamba mechi za marudiano zitakuwa vizuri na sawa sawia. Kama unavyojua Yanga wao wameenda kujichimbia katika mikoa ya kaskazini, yani tunazungumzia Moshi na Arusha, ambako wanasema hali ya hewa inafanana sana na hali ya hewa ya jiji la Gaborone Botswana, ambako inapatikana Township Rollers. Sasa katika hilo ni kwamba Yanga ipo kujipima nguvu na kufanya mazoezi ya nguvu kuhakikisha kabisa wachezaji wake wanakuwa fiti na wanaweza kukabiliana na mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya Township Rollers bila kuwa na uoga, kwani Township Rollers sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ni kali, ni timu ambayo imejipanga, ni timu ambayo inaelewa nini maana ya mchezo, nini maana ya kupiga football. Ndio maana unakuta hapa Tanzania iliweza kulinda goli lake na kuweza kupata goli moja ambalo ni faida kwake, na hivyo kuifanya Yanga ipambane sana kipindi hiki inakoenda. Sasa Yanga ina mechi kule nyingi za kirafiki, na siku ya leo Yanga imecheza dhidi ya timu ya Arusha Combine na kuweza kushinda mchezo huo kwa magoli 3-0. Na mchezo ulikuwa ni mzuri. Arusha Combine ni timu ambayo na yenyewe imeundwa na wachezaji wengi wazoefu walioweza kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, wanaochezea ligi ya wanasema ligi daraja ya kwanza, na ni wachezaji ambao wengi wana uzoefu mkubwa, hivyo kuweza kukabiliana na Yanga leo haikuwa jambo rahisi kwao, wala haikuwa jambo jepesi sana kwa Yanga, japo waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, lakini wanachosema ni uzoefu tu ndio ulioiokoa Yanga. Naam, magoli ya Yanga kama kawaida yalifungwa na Melvin Kalengo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.